Sasa huyu akufanyia usafi wa kwako wewe, mnamwekea na zamu hapo. Kila wiki zamu yake ikifika, mtu mnakusanya kila kitu, chuma chakavu unaweka pembeni, mabati mengine unaweka pembeni ambayo yanaendelea kufanya kazi ndogo ndogo. Lakini sio wewe mwanangu, nimefanya kosa kukuweka hapa utafute maisha.
Hapana, hujakosea mzee wangu. Yaani uko sahihi 100%, lakini sasa mzee, mimi yule ndo mwanamke wangu. Eh? Na isitoshe fika unafahamu kwamba sasa hivi yule ni mjamzito. Kwa hiyo mimi ninachokifanya najaribu kuwa naye karibu ili asije akajiona kama ni mpweke. Na kama unavyojua mzee, wanawake wanapokuwa katika hali za ujauzito wanahitaji sana kuwa karibu na wanaume zao. Sasa nikimwacha mzee wangu nikiwa namfokea, nitampa pressure, mwisho wa siku mimba yenyewe inaweza ikatoka, na mimi yule ndo mtoto wangu wa kwanza. Eh? Sasa mimi nikuombe tu mzee wangu, kwa ile ambalo limejitokeza, kwanza niombe radhi, naomba uniwie radhi, lakini pia kwa kipindi chote hiki ungenivumilia mzee wangu. Atakapojifungua ufanisi wangu utarudi kama zamani mzee.
Kwani sasa hivi hiyo mimba yenyewe ina miezi mingapi? 8 au 7 au 9 au 10.
Mimba na miezi 3.
Ndio kwanza na miezi 3. Ndio nakutesa hivi mpaka ofisini. Hiyo sio kitu, ni mapenzi yenu, mimi sikuingilii. Hiyo wewe unahitaji kumwekea mipaka. Yaani kuwe na mipaka kati yako na yeye na muda wa kazi. Mwambie mimi nikijaribu kule kazi tukifika hapa tutakula nini? Atakuelewa. Umwambie ajue muda wa kazi na muda wa kucheza. Mimi utanipata nikirudi kazini, nikuwepo hapo, nifanye unavyotaka, nitume unavyotaka. Sijui umenielewa? Hata ukipika, ukimfulia nguo, sidiria nini, ndivyo inavyotakiwa, onyeshe upendo na ushirikiano. Umenielewa? Kwa hiyo wewe sasa usifike kule, bosi leo kanisema mimi, wewe nisiongee mimi.
Nimekuelewa.
Bosi leo kanisema kwa vile ulivyokuja na kufanya hivi na hivi watu wanaona. Sawa?
Sawa mzee. Mimi nimekuelewa na nakushukuru sana na wewe pia kwa kunielewa mzee wangu.
Haya, asante. Endelea tuna kazi. Nimekuja mzee mwenzangu, manake wewe ndio mshauri wangu.
Ndio. Haswa
Nimekuja bwana hapa, kuna jambo kidogo kwa kijana wetu yule, naona haliko vizuri. Sasa nikikuona wewe ndio mzee mwenzangu, tunajadili mambo yetu kwa pamoja.
Ndio. Kweli kweli haswa.
Unasikia eh?
Kijana yupi kwanza huyo?
Yule mwenye mwanamke mfupi mfupi mweupe mweupe yule.
Gerald huyu jirani yangu hapa hivi.
Sana. Ehe, ndio huyo huyo.
Nampata huyo.
Ehe, yule bwana kijana kuna vitu kwake haviko sawa. Ana udhaifu. Tena udhaifu mkubwa tu. Sasa mimi nimeona sisi watu wazima tukimwacha tu aendelee kuwa vile ataharibika, alafu itakuja kumgharimu, ataumia sana. Tunataka tumweke chini, tumwambie huo udhaifu usiendelee kuwepo, utakugharimu na utakupa matatizo.
Shehe, katika pointi uliozungumza hii pointi. Leo umezungumza kitu, wallahi hata Mungu kweli anajua kabisa kwamba wewe leo umezungumza kitu.
Umeona eh?
Hii pointi. Alafu mimi ngoja ngongele msumali hapo hapo shehe wako. Shehe, kwa watu waliofikia kwa mke wake kiukweli hata ingekuwa mimi kweli naona kuna udhaifu ndani yake.
Umeona eh?
Haswa kwa sababu yule mwanamke imefikia hatua sasa hivi hanifata nyumbani pale.
Wewe
Haswa hanifata nyumbani. Shida anataka kunusa jasho langu la hapa.
Allah.
Mimi sishamzoesha sheke. Sasa mtu ukinifuata nyumbani tena naye sheke wanielewa kwamba mimi mwendako mdhaifu kwa wanawake wajawazito na wapenda mimi sheke. Kwanza anaga usumbufu wale.
Haya, ndugu yangu, tumekutana tena barabarani sasa wakati ndio muda wa kazi.
Swali unaloniuliza sidhani kama wewe ni mtu sahihi wa kuniuliza swali hili, kwa sababu wewe sio mwajiri wangu, ila kwa sababu hizi ndio shughuli zako, kutaka kujua ya watu, umbea umbea, wacha tu nikujibu. Mimi sasa nimetoka kupata lunch, na narejea sasa hivi kwenye kibarua changu.
Sawa. Sasa ndugu yangu bwana, yaani katika watu ambao wanapaswa kuonewa huruma dunia nzima, wewe namba moja. Yaani hata huko juu malaika mbinguni wakikuangalia tu wewe wanakuonea huruma. Sasa hapo tu ndo kwanza miezi mitatu mpungi imeshaanza. Haya, hiyo miezi 6 iliyobakia utaiweza kweli ndugu yangu?
Yes. Unajua kwa muonekano wako mtu akikutazama anaweza akasema ni kijana ambaye umefikia umri wa kuanza kuwa na maisha yako, kuwa na familia yako. Lakini jinsi ulivyo ni tofauti na mtazamo wa mtu mwingine yote ambaye anaweza akakutazama wewe. Mtu akikutazama anaweza akasema kwamba wewe ni kijana ambaye umefikia wakati na wewe sasa uwe na familia yako, uwe na mwanamke wako, umpe ujauzito, mtengeneze familia. Lakini ni tofauti na vile ambavyo ulivyo. Huna shughuli yoyote zaidi ya umbea, huna shughuli yoyote zaidi ya kufuatilia mambo ya watu. James, yule ni mwanamke wangu mimi. Yule mwanamke nimempenda mwenyewe, sijachaguliwa na mtu, nimemchagua mwenyewe kwa moyo wangu. Lile ni chaguo la moyo wangu. Anitese, asinitese, anipende, asinipende, anipe furaha, anipe kero, anipe raha, anipe karaha, wa kwangu. Nimemchagua mwenyewe. Kwa hivyo siku zote tembo huwa haelemewi na mkongo wake. Mwanamke wa kwangu mimi, wewe anakuhusu nini James?
Sasa mimi
Nisikilize baba. Hiki kichwa changu hiki kitazame hivi hivi. Lakini kichwa changu ni silaha tosha kwa mtu yeyote asiyejielewa.
Wewe na ni mshenzi eh? Wewe mwana haramu, mwana Isaya, hujui hata vibaya. Kwa hiyo akija hapa akitaka kwapa na wewe haya unamfunikiza na nusa, baada ya kunusa huo mzuka wa kunusa ukishapanda mnamaliza kwenye kunusana kweli hapa?
Sasa shehe, hapo umenikopi vibaya.
Ila
Hapo umemaanisha vibaya. Mimi sikukusudia hivyo shehe. Mimi nimesema tu, nimegongelea msumari ili shehe wangu ujue kwamba hata mimi nasumbuliwa. Kwa hiyo kijana yule kijana tumweke chini tuzungumze tujue makosa yake yako wapi shehe.
wewe usinifanye mimi mtoto mdogo eti sijanukuu hayo uliosema. Kwa kauli yako umeshasema kabisa mimi ni mgonjwa na wanawake wajawazito. Kwa hiyo akija hapa nampa kwapa, si ndio? Nasema badala ya kwapa kitu gani kinachoendelea kama sikujificha uchochoni mkamaliziana vikwapa huko?
Shehe, nategemea maana ana wajawazito wala sio wasumbufu bwana.
Eh? Hivyo eh?
Jambo la kawaida hilo.
Maaluni kweli wewe mjalana Isaya, hujui hata vibaya wewe mwana Isaya wewe.
Kwani kuna tatizo?
Na sitokaa tena nikaja kwako kukushauri jambo.
Wapi mzee Nasri? Mbona hapa palika hivyo? Shida iko wapi?
Kwa unaona vizuri, mimi huyo ni kijana wangu na mheshimu. Umenielewa eh? Yule ni kijana wangu, mfanyakazi wangu na mheshimu, na shida zake nazitatua mimi. Jua kabisa tatizo la wanawake wajawazito. Unalielewa? Kila mwanamke anapokuwa mjamzito ana tatizo lake. Wengine wanapenda hiki, wengine wanataka hiki, wengine hawampende hata mwanamume wao. Eh? Sasa wewe huwezi kuliona ile kwamba ni tatizo. Kwa hiyo wewe ukalikumbatia ukakaa nalo humo ndani. Wewe ni mshenzi sana wewe. Sasa nitakuchemshia dawa utainywa wewe mpumbavu wewe.
Sasa shehe,
Kuhusu nini? Kitu gani?
bwana tulizungumza hapa shehe, usije ukanivua nguo.
Liweje? Ila usirudie tena. Wewe mtu mzima unataka ubadilike.
Bisha Hala. Sasa kama mtu ataka mwenyewe kuja kunusa kwa hapa, mimi nifanyeje shehe? Kwa hapa lipo liko bule hapa. Alipi vati, alipi ushuru, lipo tu hapa. Mimi kazi yangu moja nisioge basi ili nuke vizuri. Yule mwanamke mwenyewe alitaka. Mimi ni mnyima. Shehe unangaka hivyo, shida iko wapi? Kwenda zako bwana wewe.
Kitu gani?
Mimi najielewa, najua nini ninachokifanya na niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanamke wangu. Wewe ambaye umeyashika ya mtaani, endelea kuyashika na kuyabeba mambo ya mtaani. Mimi ambaye najua thamani ya maisha yangu, ambaye najua thamani ya kupambana, acha niende kibaruani kwangu nikapambane kwa ajili ya familia yangu. Endelea kuyashika ya mtaani. Uwe na siku njema kijana wa mtaani.
Sikiliza kwanza, usio na haraka haraka ya kutaka kuondoka. Yaani ninavyokuambia sasa hivi mtaa mzima wanakaza. Hebu jaribu kubadilika ndugu yangu, acha kuwa zoba. Yaani yule mwanamke ana kazi ya kukuendesha wewe kweli? Unatuaibisha sio na mwenzio mtaani bwana.
Nijikaze kama mtoto wa kiume. Ni kauli nzuri sana ambayo umeisema, lakini kauli hiyo ilibidi itoke kwangu ije kwako wewe.
Mimi ndiye ambaye napaswa nikwambie ujikaze kama mtoto wa kiume. Umtafute naye mwanamke, umpe ujauzito, alafu utembee kifua mbele. Ukijisifu na ukijikaza kama mtoto wa kiume kwamba nimedhihirisha wanaume wangu, nimejikaza kama mtoto wa kiume, nimempa mwanamke ujauzito. Na si kujisifia wanaume kwa kuongea maneno ya umbea, ya ufitini na ya uchonganishi na yasiyokuhusu.
Yaani kukwambia ukweli unasema naongea umbea jamani. Nakwambia ukweli uliokuwepo mtaani wewe unasema mimi ni umbea.
Uliokuwa mtaani. Endelea kushika mtaani. Acha mimi nichape kazi je.
Mimi bwana na moyo.
Wewe ulikuwa wapi? Eh?
Yaani mimi nimekesha na kutafuta siku nzima.
Sasa umenitafutaje wakati unajua kabisa mimi nimekwenda kazini?
Aya, kazini mbona nimeenda haupo?
Sawa, sikuwepo pale ofisini, lakini tulikuwa tumetoka mimi na Ali. Tulikwenda bondeni kule kupeleka majiko. Wewe unasema umenitafuta. Sijaona simu yako, sijaona message yako, sijaona chochote. Unasema umenitafuta, ulikuwa unanitafutaje?
Aya, twende kapange vitu. Mimi nimetoa vitu vyote nje. Twende kavirudishe ndani.
Sasa umetoa kila kitu, ulikuwa unafua, ulikuwa unafanya kitu gani?
Nimetoa tu vitu tukavipange tena.
Yaani umeamua tu.
Sasa nimejisikia kutoa vitu, kwani kuvirudisha kuna shida gani?
Vitu gani ulivyovitoa mamangu?
Kila kitu.
Eh?
Hadi vitanda, makochi, mazulia yote nimetoa.
Hey! Mamangu kweli uchovu wa kazini, nihangaike na majiko. Eh? Nirudi nyumbani tena sasa hivi jamani, umetoa kitanda, sijui kapeti, masofa yote umetoa nje jamani. Kweli jamani.
Twende bwana.
Cute, mbona unanieleleza?
Afu hujui tu mume wangu, ukifanya kazi unavyokuwa mzuri. Twende bwana. Baby, twende. Twende basi.
Hebu ngoja kwanza bana. Kwani umetoa vitu lakini kwani umetoa vitu?
Nimetoa ili tuvipange
Ulivitoa na nani?
na Mama Asia.
Sio kama mimi Masia mkaingize wote.
Mimi nataka uingize wewe. Ah, twende. Inuka basi.
Mzee wangu, wewe kila unapofika nyumbani kwangu hutaki kuingia ndani, unaishia nje. Bibi yuko ndani pale na kalangiza kalangiza. Karibu upate riziki baba.
Asante sana, lakini hapa pananitosha pale.
Ah, usifanye hivyo babangu, usifanye hivyo bwana.
Kweli kabisa sana, panatosha.
Karibu ndani mzee. Ah, mzee wangu, leo ni hivyo mzee wangu.
Najua leo ni Jumapili, uko nyumbani umetulizana na mkeo. Kwa hiyo nataka tuyamalize hapa hapa.
Kuna jambo gani tena mzee wangu?
Lipo tena la muhimu sana. Huyo ni mwanangu. Ninachokuomba, mkanye mkeo asiwe na mazoea na yule Mpemba pale gengeni. Tena mwambie asifike pale kwenye lile genge lile la Mpemba lile. Sitaki. Manake kufanya hivyo itakuja kukuletea wewe dharau, tena ni dharau kubwa. Ukidharaulika wewe, nimedharaulika mimi.
Mzee, hebu niweke sawa. Yaani mazoea, yaani mazoea vipi mzee wangu?
Mkeo asiwe na mazoea na yule Mpemba. Mpemba sio mtu mzuri, ni mshenzi tu yule. Anajifanya yeye sijui muungwana, mstaarabu.
Basi baba, basi basi baba.
Mpemba ni mshenzi.
Wewe nenda baba. Nenda, huyu niachie mimi, nitadili naye mimi. Nenda baba, nenda. Wewe Beauty.
Nimpata tetele njoo naye tume tumchinje nyama wakwaru kwa kwa wakwaru kwa kwa sisi kwakwaru kwakwaru kwa kwakwaru.
Habari yako?
Salama za kwako, karibu.
Domo lako linatoa harufu kama choo cha baa.
Ndiyo harufu unaisikia, ndo maana kumbe wewe umefika hapa domo la sita. Na domo limeliachia hilo, linatoa harufu lapatwa na manzi. Wengine tafuta sababu tu kumbwana hivi sasa. Ah, shida kitu gani? Una cha kuzungumza? Niende na shughuli zangu mimi. Kwa kwa ru kwa kwa.
Hebu toka nje hapa.
Usinisumbue bwana wewe. Toka nje kitu gani? Kwani hapa niko ndani? Wewe zungumza, ukimaliza kuzungumza nenda.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kaa mbali na mke wangu.
Kwani wewe mkeo uko bungeni kwangu hapa?
Nakuuliza wewe unaposema kae mbali na mkeo. Usitikise wewe.
Mimi nakutikisa vyovyote ninavyotaka mimi kwenye maisha yangu.